Hakuna sababu yoyote ya msingi ya Simba Sports Club kwenda kuipoteza ngao ya jamii msimu huu. Hakuna,
Sababu yote.
wala hakuna chochote ambacho kinaweza kikawashawishi viongozi wa Simba Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club kutokumfunga Yanga kwenye ngao ya jamii. Yes, tunaheshimu mpira wa miguu, tunaheshimu Young Africans, wamewafunga Simba Sports Club mara 5 mfululizo, lakini nikitathmini Yanga kiufundi, nikiangalia Yanga kiufundi, Simba ana advantage kubwa ya kwenda kushinda mechi ya ngao ya jamii kuliko Young Africans. Niulize kwa nini?
Kwa nini Kabwe?
Kaka, Yanga wanaanza msimu mpya na kuelekea kwenye mechi ya ngao ya jamii wakiwa na benchi jipya la ufundi, si ndio? Moja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi Young Africans msimu uliopita kwenye eneo la kiungo, na alikuwa anawapa tabu sana Simba Sports Club, alikuwa ni Khalid Aucho. Ameondoka kwenye kikosi. Unaelewa vizuri? Young Africans, mwalimu yuko kwenye uwanja wa mazoezi akijaribu kutafuta chemistry. Sote tulishuhudia kwenye mechi ya Rayon Sports. Young Africans unaona kabisa hakuna huo muunganiko. Yaani unaona kweli hawa wachezaji wana talent, lakini bado hawajajuana, hakuna huo muunganiko. Sio vizuri wa kuweza kukupa hicho kitu bora. Ila kwa Simba asilimia kubwa ya kikosi chao cha kwanza kipo, walishaicheza dabi,
Watu wana uzoefu wa dabi.
lakini kama haitoshi, benchi la ufundi ambalo lililofanikisha mpaka wakamaliza nafasi ya pili na kufika fainali ya CAF Confederation Cup lipo likiongozwa na Fadlu Davids.
Kwa hayo mnyama ana asilimia kubwa.
Fadlu Davids alifungwa na Miguel Gamondi. Fadlu Davids alifungwa na Hamdi Miloud. Fadlu Davids aje afungwe na Romain Folz. Anacha kujitetea?
Ana cha kujitetea.
Hakuna sababu yoyote ya msingi kwa Simba Sports Club kuelekea mechi ya ngao ya jamii kuupoteza ule mchezo. Kama Simba atapoteza ule mchezo, naiona safari ya Fadlu Davids kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Kabwe mechi moja
Honestly speaking. Na ninaamini hata imani ya viongozi inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa sana kwa Fadlu Davids, kwa sababu wamemvumilia na walimpa na ndiyo mahitaji yake yote ambayo alikuwa anahitaji. Kwa mfano kama msimu huu wamempa nafasi ya kufanya usajili, wamemshirikisha kwenye sajili nyingi sana ili aangalie mapungufu ni yapi na kadhalika, ili waondoke kwenye huu uteja wa kufungwa fungwa na Yanga na kukosa mataji kwa misimu minne mfululizo. Sijui umeelewa vizuri? Timu ambayo imebadilisha makocha watatu katika misimu miwili mfululizo inakuja kukufunga wewe mara ya 4 mfululizo, tena ukifungwa na makocha watatu tofauti.
itakuwa mbaya zaidi.
Kaka, wewe huoni hiyo ni shida eh?
Hiyo shida hiyo. Hiyo shida hiyo.
Kwa hiyo Fadlu Davids kuelekea mchezo wa Young Africans, kiukweli ameshikilia na ndio wanasema ameshikilia na ndi shoka, ameshikilia lile shoka la chuma, shoka la chuma ambalo liliwekwa kwenye kuni zenye moto mkali.
Shoka hiyo. Kule kali kule panga.
Aidha aliachie ama avumilie aendelee kuugulia maumivu. Ila nakuhakikishia sidhani kama Simba watakuwa na excuse yoyote endapo kama Fadlu Davids Ataenda kuupoteza mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16. Ndio maana nakwambia hakuna sababu yoyote ya Simba Sports Club kwenda kuupoteza huo mchezo, kwa sababu Yanga hapa katikati wamefanya mabadiliko mengi.
Sawa.
Sasa kama Yanga wanafanya mabadiliko mengi, wanajaribu kukiboost kikosi chao, kuendelea kupata huo ubora na kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania, alafu wewe unashindwa kutake advantage hiyo na kuchukua huo utawala, wewe tunakuweka kwenye fungu lipi? Mimi kwa sababu nikiangalia Yanga imepelekwa theater, imeenda kufanyiwa surgery, upasuaji. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine wapya wameingia, kocha mpya, benchi la ufundi na kadhalika. Ila ukiangalia Simba Sports Club, wao walishatoka kwenye chumba cha upasuaji, wanatembea vizuri. Sio vizuri eh? Wanatembea vizuri.
Sawa sawa.
Sasa haiwezekani mtu anatoka kwenye chumba cha upasuaji siku hiyo hiyo anakukuta wewe ambaye ulishatoka kitambo kwenye chumba cha upasuaji, mkiwa mnatembea anaonekana yeye anatembea vizuri zaidi kuliko wewe. Wewe uone kuna shida hapo?
Patakuwa pana shida.
Ina maana inabidi urudi tena kwenye chumba cha nini ili utibiwe tena.
Sio kwa sawa. Maana Kabwe, tumezungumza mengi sana, nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu wale.
Tuko pamoja.
Sawa.
Aka.